Niseme tu pia kwamba lishe ndo maisha yenyewe.
Mhm.
Ndo namna ya kuiendea maisha, kwa sababu lishe inazungumzia kuanzia wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, tunavyoandaa kile chakula, tumeshakiandaa, ugawaji, tunazungumzia pia matumizi ndani ya nyumba, lakini hata unapokula ule na nini, usile na nini, kwa nini ule na hicho, lakini kinapoingia umeng'enywaji kwa ujumla mpaka tutakapopata virutubisho na vile virutubisho vikatupatia nguvu ya kuzungumza, kuongea, kukimbia, kupumzika, kuwaza na kadhalika.
Dondoo za afya, ndiyo ni dondoo za afya.
Ninaitwa Gloria Israel Sila, ni afisa lishe katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, na hasa kwenye idara ya lishe tunafanya tathmini ya lishe, lakini pia tunakushauri kuhusiana na swala la lishe kulingana na changamoto, lakini kuna wengine ambao hawana changamoto, lakini wanataka tu kuhakikisha kwamba chochote walichonacho wanakishikilia.
Mhm. Mm. Mhm.
Nje na hapo tuna pia tengeneza mpango wa chakula kulingana na mahitaji ya mtu awe mzima, lakini hata wale ambao tayari wana changamoto za ugonjwa.
Mhm. Sasa tukianza tuanzie sehemu ambayo yamkini inaweza ikawa ndo swali la wengi. Tukizungumzia lishe tunazungumzia kitu cha namna gani hasa?
Kwanza kabisa kama tunavyosema Yesu ndo njia ya uzima, na niseme tu pia kwamba lishe ndo maisha yenyewe.
Mm. Mhm.
Ndo namna ya kuiendea maisha, kwa sababu lishe inazungumzia kuanzia wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, tunavyoandaa kile chakula, tumeshakiandaa, ugawaji, tunazungumzia pia matumizi ndani ya nyumba, lakini hata unapokula ule na nini, usile na nini, kwa nini ule na hicho, lakini kinapoingia umeng'enywaji kwa ujumla mpaka tutakapopata virutubisho na vile virutubisho vikatupatia nguvu ya kuzungumza, kuongea, kukimbia, kupumzika, kuwaza na kadhalika.
Mhm. Sawa, kwa haraka haraka tunapozungumzia lishe, lishe ina umuhimu gani hasa kwenye maisha yetu ya kila siku? Karibu sana uweze kutupitisha hapo.
Sawa, lishe kila kundi linafanya msaada kwa nafasi yake. Kwa mfano, lishe nzuri kwa watoto inawasaidia wakue vizuri, inawasaidia wawe na mifupa iliyokomaa, inawasaidia wasiugue magonjwa, inawasaidia wawe na uzito sahihi, nikimaanisha kuwaepusha na utapiamlo. Lakini ukija kwa wale kundi lile la kundi balehe, tunahakikisha kwamba lishe inawasaidia waweze kuwa na nguvu zaidi, waweze kufanya kazi. Inaweza kusaidia kwenye afya ya akili eneo la lishe. Lishe inaweza kukusaidia kwenye afya ya uzazi. Hapo tunazungumzia kundi balehe. Lakini tukizungumzia kwa watu wazima, sababu zinaendana endana na lile kundi la balehe, lakini kwa wazee na yenyewe inawasaidia wawe na mifupa imara, wawe mbali na magonjwa.
Mhm.
Lishe nzuri inakusaidia kujikinga pia na magonjwa sio ya kuambukiza, lakini pia hata yale magonjwa ya kuambukiza kama magonjwa ya matumbo ikiwemo kuhara, kipindupindu na kadhalika.
Mhm.
Lakini kwa ujumla ni kila kundi linapata faida ukipata lishe nzuri.
Mhm.